Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa ibada, shahrul Quran, ni mwezi wa kusoma Qurani, kama ilivyobainishwa kuwa Qurani imeteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi vile vile imekuwa ni bora sana kufanya ibada ya kusoma Qurani kwa wingi sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, afdalu ibadata ummati qira'at alquran, ibada bora kabisa katika umma wangu ni kusoma Qur'an. Fadhila kubwa huwa neema kubwa unaipata mja aswaimu, mfungaji, kisha ukawa unasoma maneno ya Mwenyezi Mungu katika mchana wote na katika usiku unasoma Qur'an, itakuwa wewe umevuna mavuno makubwa, utakuwa hujapoteza muda wako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, utakuwa umefuzu katika malipo, kwa sababu Qur'an ina malipo makubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isitoshe, Mwenyezi Mungu anatuthibitishia katika kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, man shaghalahu alqur'ana an dhikri wa mas'alati a'taituhu afdala ma u'tiyat sailin, mwenye kumshughulisha Qur'an na kunitaja mimi, basi humpa bora kuliko wale wanaomba. Ukawa unashughulika na kumwomba Mwenyezi Mungu, basi ukisoma Qur'an kwako huwa ni bora sana kwa sababu utapata yaliyokuwa bora zaidi. Qur'an imeteremshwa ndani ya mwezi wa Ramadhan. Kwa hiyo Waislamu tujihusishe sana na tukithirishe sana ibada ya kuisoma Qur'an. Lakini si hapo tu, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia tena, as-sawmu wal-Qur'an yushaffi'ani lil'abdi yawm al-qiyamah, saumu na Qur'ani ndivyo ambavyo vitamwombea shufaa mja siku ya Kiyama. Qur'an itamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mja wako huyu alikuwa anakesha usiku, nimemnyima usingizi kwa sababu ya kunisoma mimi, ya Rabbi msamehe mja wako. Kadhalika somu nayo itasema, ya Rabbi, mja wako huyu ameacha chakula kwa ajili ya kufunga, ameacha maji na vinywaji vyake hali ya kuwa ni mwenye uwezo kwa ajili ya kufunga, basi ya Rabbi msamehe mja wako huyu. Basi watukufu wa Islam, tusiache kutumia fursa hii katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan na kuisoma kwa wingi Qur'an, kwa sababu itakuwa ndiyo chombo ambacho kitatuvusha sisi katika surati, itakuwa ndiyo nguzo ambayo itatukinga sisi na maasi. Tutakuwa pia tumeutumia muda wetu vizuri wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.